Ni ya kwamba waachane na dini za kizushi, waachane na imani potovu, wafuate imani ya kweli ambaye ni ya Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka kwa sababu ya watu, ya wanadamu. Na kwa hivyo miaka ya kwanza nilipohubiri, nilianza kanisa upande wa Dundori, niliweza kumaliza kijiji kiliitwa Bodeni. Nikaamua kuwa chokola mapipa hapa Nakuru, nikaenda Thika. So Thika nilienda kufungua kanisa. Baada ya hapo nikaenda na Nairobi nikafungua kanisa lingine. Kutoka hapo nimeenda Tanzania mahali panaitwa Buguni, nimefungua kanisa huko.
This is Cheque TV na tuko hapa Tidies, tuko na mgeni wetu wa heshima, ni mchungaji. So tunataka kupiga na hii story tujue venye alianzia up to now maisha yake iko aje na wafuasi wake anawaongoza kivipi. Ataweza kutueleza. So kwako mchungaji, utatuanzia na jina na unashiriki kanisa gani? Yeah.
Asante sana Dennis. Nimekujua mtoto yangu anaitwa Dennis, sasa hiyo jina haiwezi toka. And therefore nikapenda hiyo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Kwanza kabisa jina langu ni Apostle Boniface Mbugua Njenga, ama ukipenda Mtume Boniface Mbugua Njenga kwa Kiswahili. Na niseme ya kwamba mimi nimezaliwa mwaka wa 63, mwezi wa 5 tarehe 5 saa 5 ya mchana, uko upande wa Murang'a, maeneo inaitwa Maragoa, na nilicelebrate the miaka 60 mwezi wa 5, this month. Mwezi huu ndio nimetimiza miaka 60, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya safari hiyo ya maisha ya kufikisha miaka 60. Na ninapopima maisha ya watu wa hapa duniani,
Tuseme haya, ulisomea wapi? Ulisomea wapi high school, primary?
Okay, so baada ya kuzaliwa nikaendelea kukua. Mwaka wa 72 mama yangu akaaga dunia, na nikawa nina baba yangu, na baba yangu pia hakuwa na uwezo, so ili opt tukawa na shida nyingi sana mpaka nikaamua kuwa chokola mapipa hapa Nakuru mwaka wa 73. So nilipokuja hapa nikajaribu kutafuta maisha. Hapo ndipo niligundua ya kwamba maisha ya mtaani bado ni magumu, kwa sababu kuna chokora hawa wakubwa ambao wanawanyanyasa hawa wadogo, na so mmoja wao akaweka sigara ikiwa na moto kwa mfuko yangu, na nilipochomeka nikaona sasa maisha ya mtaani ni mabaya, na nikarudi nyumbani, na kwa neema ya Mungu nikaendelea na masomo. Nilisomea shule iliyoitwa Fairfield Primary School, wakati huu inajulikana kama Mereroni Primary School upande wa Lanet. Na Mungu akanisaidia nilipomaliza shule nikaweza kwenda upande wa Mombasa na nikaanza kufanya kazi mle.
Sasa hapo ulimaliza high school ama umemaliza primary ama high school?
Nilimaliza kidato cha 7 na huko Mereroni Primary School.
Aha. Ukaingia high school.
Alafu baadaye sikuingia high school, so nikaelekea upande wa Mombasa na kushughulika na mambo ya kazi, na nikaweza kuajiriwa huko Mombasa, nikafanya kazi na kisha baadaye nikaoa. Sasa hivi niko na mke na watoto 4.
Sasa uliolea Mombasa.
Ilipofika wakati wa kuoa ilinilazimu nirudi pande ya mashamba ambapo ni hapa pande za Nakuru Lanet, na huko ndipo nikapata msichana nikamuoa, na ndio tumeendelea na yeye mpaka sasa tuna zaidi ya miaka 35.
Haya, na hapa nini ilikusukuma kabisa ukaamua uingilie ufanye ukue mchungaji kabisa?
Aha, kilichonisukuma sana ni kwa sababu ya shida ya kukosa kuwa na wazazi. Na kwa sababu hiyo kukawa kuna watu walikuja kuhubiri katika maeneo yetu, na kwa kuhubiri huko wakatusaidia na nguo za kuvaa wazungu, na hiyo ndio nikawa ni nafasi nzuri ya kumjua Mungu na kumpenda Mungu. So hiyo ndio kitu kilinivutia sana kukuja kanisani.
Na kisha baadaye nikaokoka na nikabatizwa mwaka wa 76, 1976 ndio nilibatizwa. Na kutoka hapo nimeendelea kumpenda Mungu, na ilipofika mwaka wa 2000, hapo ndipo niliingia full time ministry na Full Gospel Churches of Kenya, nikiwa maeneo za Dundori, na nikaanza kuhubiri huko. Nikawa nina makanisa matano huko na nikahubiri. Kisha 2006 nikaenda Bible School na nikahitimu kwa certificate. Kisha baadaye nikarudi nikasoma diploma na nikahitimu, na kisha baadaye nikaja huku Nakuru nikafanya degree. So nataka uone sasa mahali nimeendeleza masomo na kufikia hapo ndipo sasa Full Gospel iligawanyika, tukawa na kanisa linaitwa Worldwide Gospel Church. So mimi nikiwa upande wa Nyandarua nikawa mwanzilishi wa kanisa la Worldwide pande za Nyandarua. Kwa hivyo mimi ni founding father wa kanisa la Worldwide pande za Nyandarua na Dundori. Na hapo ndipo nimehudumu muda mrefu, muda wa miaka 15. Baada ya hapo nikaenda Thika. So Thika nilienda kufungua kanisa. Baada ya hapo nikaenda na Nairobi nikafungua kanisa lingine. Kutoka hapo nimeenda Tanzania mahali panaitwa Buguni, nimefungua kanisa huko. Vile vile mimi ni mwalimu wa Bible School, nimefundisha Babati na vile vile Bible School ya Tanzania huko upande wa Arusha. Na pamoja na hayo nimehudumu hapa Nakuru, na hivi majuzi mwaka wa 2016, hapo ndipo majaribu yakawa mengi sana, na nikawa lazima ningeenda kuhudumu kwa Children's Home. So nimehudumu kwa Children's Home, tumelea watoto 80 na mke wangu ambao sasa walikuwa watoto ni watu wakubwa. Na kwa sababu hiyo nafikiri utaelewa ya kwamba kilichonivutia Bible School ni kwa sababu nimelelewa nikiwa orphan. Na sasa mimi nina ile moyo sana wa orphans, ambapo sasa nimeweza kuwalea wale, na kisha baadaye nimeingia mji wa Nakuru. Fikiri vile tulionana, mimi ni kushughulika na watoto wa mitaani. Serikali inajua hivyo, niko na barua ya chief, niko na barua ya serikali ya base commander, niko na barua ya kanisa la Nakuru lote. Na kwa hivyo ninahudumia hawa watoto wa mitaani, na hasa wakati wa corona, Dennis.
Na nikikukata kidogo, the first year wakati ulianza kufungua kanisa, nini ulifanya mzuri this first year? Tuseme naanza kanisa leo, nini mzuri ulifanya?
Miaka ya kwanza nilipohubiri, nianza kanisa upande wa Dundori, niliweza kumaliza kijiji kiliitwa Bondeni, ambapo kilikuwa
Hiyo iko Dundori.
kilikuwa kinauzwa pombe na mambo maovu sana yalifanyika kule. Kwa sababu ya neema ya Mungu niliweza kumaliza hiyo kijiji na sasa watu walienda wakapata ploti za kwao, na karibu wote wakaja kanisani na wakaokoka. Wale wamama walikuwa wakipika chang'aa, busaa, wakaokoka na wakaja kanisani. Hilo ndilo jambo ambalo nilifanya la muhimu sana. Jambo la pili ambalo nilifanya la muhimu sana ni kufungua Bible School upande wa Dundori. Nikafungua Bible School na nikafundisha vijana waliokuwa na mwito na wazee wa kanisa waliokuwa na mwito, nikawafundisha kosi ya miaka 2 na nikawa ordain, na kisha baadaye nikawagawia makanisa ambayo nilikuwa nimeyafungua. Makanisa ambayo nilikuwa nimeyafungua 18 upande wa Dundori, nikawagawia kila mtu makanisa kabla sijaenda Thika.
Na tukiangalia kanisa mingi siku hizi kuna ile mvutano wa kifedha. Leadership yako iko kivipi?
Mivutano ya kifedha wakati mwingine inatokea kwa sababu labda ya katiba ambayo inawaongoza na policy ambazo zinawaongoza, yani muongozo. Lakini ukiziweka vizuri, kila mtu ataelewa ni mahali pake na kanisa litaendelea vizuri.
Juu ukiangalia watu wengi wanabishana sana pande ya leadership. Yeah. Unapata kuna mvutano, hata wengi wanapigana kabisa.
Hiyo inaingia kwa sababu hakuna mwongozo mzuri ama policy nzuri za kuongoza kanisa. Unajua kanisa ni organization. It is an organization, also it is an organism, meaning inaendelea ikikua. So when you do a good setup, ukiweka mikakati na miongozo vizuri, kila mtu ataelewa mahali pake, Dennis. Kwa mfano sasa we kama ni manager na labda yule ni supervisor, si ataelewa njia zake na wewe utaelewa njia zako. Na kama we ni treasurer bado utaelewa we njia zako. Ikifika ni mahali ya matumizi, kuna bodi ya wazee wa kanisa ambaye inaketi chini na kufanya maamuzi, tutajenga, tutafanya hili na lile. Na ninafikiri migogoro ya pesa haiwezi kuingia kama umeweka policy nzuri. Na ni vizuri kuweka strategic plan. Strategic plan, kwa mfano kama mimi ni mtu wa planning. So I know how to do planning. Unaweka strategic ya miaka 5. So kila mtu ana picha ya ni nini tunafanya na tunaelekea wapi na tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa hivyo ukiwa na wafanyikazi ama wahuduma, kila mtu ataelewa mahali pake na hakuna mgongano utakuwa. Ila tu niseme hivi, kwa sababu sisi ni wanadamu, wakati mwingine utaona kuna wengine labda mtu labda ameharibika, na huyo mnamuangalia kwa mtazamo wa kikatiba na miongozo ambayo mnaweka, na mnamshauri. Kama ni mtu wa kusikia ataelewa na ataandamana pamoja na sheria za katiba na miongozo iliyowekwa, tukiongozwa na Biblia Takatifu ambaye ndiyo neno la Mungu.
Na pale kanisani nyinyi hufanya sermon zenyu kivipi?
Sermons tunazifanya. Kuna sermons za Jumapili, kuna za ushirika, na sermon ni Mungu anapeana. Niseme hivyo kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ndio anajua watu wanataka nini. Mungu ndio anajua Kenya inataka nini kwa sasa. Mungu ndio anajua Nakuru inataka nini. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu hulete ufunuo, revelation ya kuonyesha ni kitu gani ungependa niambie kanisa kwa wakati wa sasa. Na akikuletea hiyo basi anakupa na andiko. Ukisoma lile andiko linakupatia sasa mwelekeo wa ujumbe. Na sasa ujumbe huo unauombea. Ikifika Jumapili basi unakuwa intact kuunena, na ukiunena unakuwa baraka kwa watu.
Na nini unapenda katika huduma? Ukifanya huduma nini wewe unapenda sana katika huduma?
Katika huduma kile ambacho ninapenda ni kuona watu wamesimama katika imani na imani iliyo sawa. Na vile vile kuona watu wamesimama hata wamejimudu kimaisha. Yani ni kusema ya kwamba watu wamejisimamia, wanaweza kujimudu kimaisha. Hiyo ni jambo inanifurahisha sana sana. Vile vile wakati tunapowalea watoto, jambo hilo pia linanifurahisha kwa sababu ukiwalea watoto kisha baadaye watakuwa watu wazima na wataweza kujisimamia.
Na tukizidi hii mambo ya unapata wachungaji wana ile upendo. Kuna ile wachungaji wana upendo ambao unaona huyu anafanya the wrong thing lakini wamenyamaza tu. Kama saizi uliona rais aliweza kuleta ile kamati ya kuchunguza watumishi wa Mungu.
Aha. Hapo nitajibu niseme ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 24, Biblia imenakili wazi kuhusu nyakati za mwisho, na inasema ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo na kwa hivyo si kitu ambacho ni cha ajabu, kwa sababu hakika tunakaa nyakati ambazo ni nyakati za mwisho, na wakati mwingine utapata ya kwamba kuna hawa manabii wa uongo ambao wanahubiri kwa dini ya uzushi, na pamoja na hayo utakuta ya kwamba kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kweli, basi hawatakuwa na upendo wa kweli. Na kwa sababu hawana upendo wa kweli, wataenda kwa muda na utawajua tu Utaona wameanza kufanya vituko kwa sababu upendo umepungua kwa wakati. Yeah.
Na tukiangalia kuwa saa zingine pia unapata kuwa hata wafuasi wenyewe hawayuko pamoja. Unakuta kuna mgogoro pale katikati ya kanisa. Kuna wakati umeshaishuhudia?
Huwa wakati mwingine inaweza tokea namna hiyo. Kwa sababu Dennis, hata tunapoongea kuhusu kanisa na Mungu, tusisahau ya kwamba kuna shetani. Na shetani, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 aya yake ya 10, kazi yake ni kuiba, kuharibu na hata kunyang'anya. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kuna Yesu aliyekuja ili kwamba tukaweze kuwa na uzima na tukaweze kuwa na uzima tele tele. Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu shetani, tunajua ya kwamba shetani kazi yake ni kugawanya watu na kuleta uzushi. Na hata kama sio tu kwa kanisa Dennis, hata kwa familia. Kwa familia, setup ya familia, labda mko ndugu watano na unaona hawa ndugu wote watano ama na dada hawako kitu kimoja, wako mgawanyiko, labda Dennis na mwingine wako njia zao na wengine wako njia zao. No, kwa kanisa pia ni hivyo hivyo tu wakati mwingine, lakini neema ya Mungu saa zingine inakuwa nyingi na inalete patanisho na watu wanaendelea na muondoko mmoja. Na ndiposa nilitangulia na kusema habari ya muongozo, policy. Policy ni kumaanisha ya kwamba mnaweka muongozo wa kanisa ili kanisa lisiwe lina mgawanyiko. Kuna Biblia inazungumza nyakati za zamani kukawa na mgawanyiko kanisani wakati wa Paulo. Na Paulo akawauliza, ni nani alikufa kwa sababu ya kanisa? Je, ni mimi Paulo? Hapana. Je, ni Kefa? Hapana. So akawaambia, akasema ya kwamba haistahili kuwa na mgawanyiko kanisani, kwa sababu aliyekufa kwa sababu ya kanisa ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake ndiye alikufa kwa sababu ya kanisa. Na kwa hivyo Yesu ndio ame own kanisa likiongozwa na General Overseer ambaye tunamuita msaidizi Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo kunapotokea mgawanyiko, wakati mwingine hazikosi kwa sababu ya lile jambo ambalo nimekuambia. Kuna kanisa moja Nyeri lilipata mgawanyiko na likawa huo mgawanyiko si kitu kizuri, kwa sababu ya mgawanyiko walizozana kiasi ya kwamba wangepigana. Na kwa hivyo unaona sasa ikiingia habari ya vita, sasa lazima polisi iingie kati. Na kwa hivyo wakampigia Dio. Dio alipokuja, kwa sababu kanisa limekuwa na mgawanyiko na mzozo, Dio alipokuja alisema, sasa nyamazeni, nimekuja. Akasema wale watu wa huyu waende pande hii, wengine wakaenda pande hii, wengine wakasema wale watu wa huyu mwingine waende pande hii, wakaenda pande hiyo ingine. Kukabaki watu katikati ambaye hawakufanya maamuzi haraka haraka. Na sasa Dio akasema, nyinyi ni wa huyo na nyinyi ni wa huyo, hawa wako katikati ndio inaonekana ndio wa Yesu. Kwa hivyo nyinyi mko katikati, muingie kanisa. Wakaingia kanisa. Kundi hili lingine na lile moja likaitiwa roli ya jela. Wakawekwa ndani wakapelekwa.
Kabisa.
Na hili lingine likaitiwa lori ya polisi. Wakapelekwa mahali tofauti tofauti.
Sasa
So Jumatatu ilipofika, walipokuwa sasa walipelekwa mahakamani. Walikuwa wakipigwa faini ya kila mmoja 1,000 moja, na wakitoka wanasema mimi ni wa Yesu. So nataka kusema ya kwamba vikundi havikosi, lakini ni vizuri kuweka mikakati vizuri.